Mzigo unaanza. Kuna huyu binti anaitwa Kalamila. Kalamila kazi yake ilikuwa ni kujiuza. Leo hii amesimama barabarani anangoja gari ipite apate mteja. Sasa kuna huyu mteja alimsimamisha, akasimama pale pale, wakaelewana kwamba binti anataka kwamba 300,000 tu kwa lisaa. Kwa hiyo akaelewana na mteja, binti akaingia ndani ya gari akaenda kutumika bwana. Baada ya muda tunaonyeshwa gari linarudi linamshusha ule binti, na huyu mteja hakumpa chochote binti, alimshusha akamwambia atampa hela na akamkimbia hapo hapo. Binti akabaki kulalamika sana, leo ilikuwa inamuuma sana kwa sababu tayari ameshagawa, ameshakiuza hafu hajapewa malipo yake. Akawa amelia tu, akasimama zake barabarani akasema anaweza akapata mteja mwingine. Kwa hiyo akawa anang'ang'ana zake macho tu. Ila baada ya muda akashangaa kuona kwamba kwa mbali kuna gari linakuja. Ila ile gari linakuja anaonekana kama mteja. Ila sasa tujue kweli ni mteja au sio mteja. Kalamila akabaki tu kuliangalia lile gari, anajiangalia binti kwa sababu kazi yake ni kujiuza kama inavyojulikana. Anakiuza ndipo apate hela. Ile gari likamsogelea kabisa, likawa limefika. Lilipofika karibu na Kalamila, ile gari likasimama. Kalamila akajua tayari ameshapata mteja, ikambidi aende kulifuata ile gari. Alipofika akamgongea, jamaa akashusha kioo. Alikuwa ni mzee wa makamo miaka kama 40 hivi. Akamwambia kwamba binti, una shida gani? Binti akamwambia kwamba mimi nafanya mambo yetu, kwa hiyo wewe nipe tu 300,000 kwa lisaa tuondoke. Mzee akamwambia bwana, mimi sijaja kukununua, ila mimi hili gari siliwezi kuliendesha. Gari langu limepata shida. Muundo wa hili gari unanishinda kuendesha. Kwa hiyo naomba unisaidie tu kuendesha. Ukinisaidia kuendesha mpaka nitapofika nyumbani nitakupa hiyo pesa ambayo unaitaka kulipwa, ila mimi sio mtu, sio mnunuzi kabisa, na hayo mambo sio mambo yangu. Ila ukinipa msaada huo basi hiyo hela nitakulipa hivyo hivyo bila kukutumia na kufanya chochote. Kalamila akaelewana na mzee, wakakubaliana pale, wakanegotiate, mambo yakawa yanaenda vizuri. Mdada akaona kabisa ili zari kwamba anapata 300,000 bila kutumika kwa chochote, ngoja nimkubalie tu huyu mzee. Baada ya mzee kubembeleza na kumbembeleza sana binti, basi wakakubaliana, ikapaswa tu kwamba hivyo tu binti aondoke na mzee ili mradi amsaidie tu kuendesha gari, na hapo hapo mzigo ukaendeshwa. Binti akapanda ndani ya gari akamsaidia mzee kuendesha gari, na hadi alipofika nyumbani, binti alikuwa ni mchangamfu by the way, alikuwa anampigisha sana mzee huyu story ili mzee asiboeke. Kufika nyumbani, binti akashangaa kwamba mzee anaishi maisha mazuri sana. Binti kupiga macho huku na huku akaona ehe, hapa ndo penyewe kabisa. Mzee akawa amejilaza zake kwenye sofa. Binti akamsogelea pale pale akaanza kumpunguza punguza uzito kidogo, na akawa anamwambia kwamba mimi nimeshakuleta nyumbani, kwa hiyo nangojea lisali langu liishe unipe hela yangu niondoke zangu. Yule mzee akasema ndiyo, wewe ngojea hela yako nakupa, ila sasa usiniletee ukaribu kwa sababu mimi na mke na mtoto vile vile, japo mtoto wangu yuko nje ameenda kusoma Marekani, ila na mke. Binti akasema hamna shida, wewe uwe na mke usio na mke, mimi tayari nimeshafika hapa na ngoja unipe niondoke zangu. Mzee akajikuta anamkubali sana binti kwa sababu binti alikuwa ni mchangamfu na alikuwa ni mwongeaji, anacheka, mcheshi. Kwa mzee akajikuta tu amependa ile kampani ya kuwa na binti hapo. Baadaye sasa binti akawa anamuuliza, umeniambia una mke, mbona mke wako simuoni? Naona ndani niko mimi na wewe. Yule mzee akamwambia tu binti ukweli kwamba mimi nilikuwa na mke, ila mke wangu tayari ameshafariki, nimebaki na mtoto tu ambaye anasoma nje, anasoma Marekani. Kwa hiyo hapa nyumbani naishi peke yangu na hakuna mtu mwingine yeyote. Wakajikuta wanapiga stori, wakaanza kuzoeana, wakaanza kucheka, stori zikawa zinaendelea. Baada ya stori ndefu, mzee akaenda kubadilisha nguo, binti naye akabadilisha nguo, wakaoga, walikuwa hawajafanya chochote by the way, wakaendelea kupiga stori. Mzee akamwambia binti asiondoke kwamba atampa 500,000 ili mzee asiwe mpweke, maanake mzee ashazoea kukaa nyumbani peke yake. Sasa binti alivyokuja hapa, mzee akaona kama ni faraja, akaona asiwe mpweke tu, akaendelea kupiga stori na binti, wakajikuta tu wamelala pale wanaenjoy wenyewe. Sasa binti akawa anamwambia mzee, kwa nini usioe? Una kila kitu, kwa nini usioe? Unakaa mpweke peke yako. Ila baada ya muda tu kupita kidogo, simu iliingia kwa yule mzee, akamwambia binti kwamba nakuja, nimepigiwa simu naondoka sasa hivi. Binti akafungulia zake mziki akaanza kucheza na enjoy. Ghafla yule mtoto wake mzee ambaye alikuwa ameenda kusoma Marekani akawa ndo amerudi. Sasa binti alivyoona yule mtoto si ashatambulishwa, akaanza kumchangamkia, akaanza kumchekea. Yule mtoto akaanza kumuuliza, wewe ni nani? Binti akaanza kumwambia, mimi ni mama wako wa kambo, kwani babako hajakwambia? Na hapa niko na wewe. Binti yani siku moja tu kashajiita hadi mama wa kambo. Yule mtoto akaona soa, akamwambia bwana, babangu yuko wapi? Napiga simu polisi.
Yule mtoto akacharuka kabisa, akawa hataki kumsikia. Binti akawa anamchekea, ila huyu mtoto akaanza kumtukana na kuanza kumjibu vibaya. Sasa binti akakasirika, akasema wewe hunijui. Yani Kalamila akakasirika, akaanza kuonyesha uhalisia wake. Kalamila ni mtu mbaya sana pindi unapomuudhi, ila unapomchekea naye anakuchekea. Akamwambia wewe hunijui, nitakufanyia jambo ambalo hutokuja kunisahau. Binti anataka apige simu polisi. Kalamila akaona huyu mtoto anataka niletee mazoea. Alichokifanya yeye akamkamata binti, akampeleka kwenye chumba huko, akamfungia, akamweka mbali na simu, akapika vizuri, akafanya kazi zote. Sasa mzee anafika akakuta vitu vizuri, akawa na enjoy. Akaona pembeni begi, akauliza begi la nani hili? Yule binti akamwambia kwamba ni la mtoto wako kutoka Marekani. Akauliza mtoto wangu yuko wapi? Akamwambia nimemfungia huko kwa sababu nilikuwa namwambia nisikilize, naona alikuwa ni tea, nikaamua nimfungie. Mzee alimind kusikia mtoto wake amefungiwa kwenye chumba, akaenda haraka haraka, alikasirika sana. Kufika kwenye chumba akafungua mlango, kuangalia ndani kweli akamkuta mtoto wake ameshafungwa mikono na miguu. Binti akaanza kulialia pale. Mzee akamfungulia na pale pale akaanza kumfukuza Kalamila, akamwambia ondoka, sikutaki ndani kwangu. Yule Kalamila akamwambia mimi ni mke wako, kwa nini unanifukuza? Mzee akaanza kushangaa, mke wangu? Mke wangu tokea lini? Kwani mimi nimekuoa? Yule Kalamila akaanza kung'ang'ania pale pale, mimi wewe umenioa, mimi ni mke wako, siwezi kuondoka humu ndani. Sasa mzee gombana gombana, sema sema, binti akagoma, yani tayari kashajiozesha kwamba huyu mzee kamuoa. Sasa baadaye Kalamila naye akamind akasema siondoki humu ndani. Kalamila akashaona kwamba humu ndani ataishi vizuri, atakula vizuri, kwa nini aondoke? Akashika kisu akaanza kuwatishia, wakakimbia kimbia. Baada ya muda tu mtoto wake akarudi zake shuleni, ila mzee akaamua tu Kalamila baki naye kwa sababu akaona ni kama wanaendana, binti mcheshi mrembo na hana haja ya kujiuza tena. Kwa hiyo mzee akaamua kuishi naye kama mke wake, na mzee alifurahi sana kwa sababu alipata mtu wa kuishi naye, na huu ndio unakuwa mwisho wa mkasa wetu wa Kalamila.